Karibu tena kwenye Zulia Jekundu au Red Carpet ukipenda ya VOA hapa Washington DC, ambalo ni kitovu cha stori za macelebrity, filamu, televisheni, spoti, mitindo au utumbuizaji kwa ujumla. Jina langu Harrison Kamau. Uteuzi wa tuzo za Oscar kwa hakika umesubiriwa kwa hamu kubwa mwaka huu, huku idadi ya watu wasio wazungu ikionekana kupungua bila kuwa na mwanamke hata mmoja kwenye kitengo cha director bora. Mwingereza mwenye asili ya Kinigeria Cynthia Erivo ndiye pekee asiye mzungu miongoni mwa wacheza filamu 20 walioteuliwa. Erivo amejikuta yuko kwenye kitengo hicho kutokana na nafasi aliyocheza kwenye movie ya Harriet, ambayo pia ilimpatia uteuzi kwenye kitengo cha wimbo bora zaidi kwenye tuzo za Oscar. Iwapo Erivo atashinda tuzo ya Oscar, basi atakuwa mshindi mdogo zaidi katika historia kupata tuzo ya Emmy, Grammy, Oscar na ile ya Tony, zote kwa pamoja zikiitwa EGOT. Filamu ya Todd Phillips ya Joker imeongoza filamu zote kwenye uteuzi baada ya kuchaguliwa kwenye vitengo 11. Hatua hiyo imepelekea Phillips kutoa shukrani zake kupitia mitandao ya kijamii pamoja na kuwashukuru wote walioshiriki kwenye utengenezaji wake, akiwemo nyota wa filamu Joaquin Phoenix. Movie ya Martin Scorsese ya The Irishman, Once Upon a Time in Hollywood na ile ya Quentin Tarantino pamoja na ile ya World War I Till 1917 yake Sam Mendes, zote zilikuwa nyuma ya Joker kutokana na kuteuliwa mara 10 kila moja. Waliobahatika kuteuliwa kwenye kitengo cha director bora wote wanaonekana kuwa wanaume, swala lililopelekea Issa Rae na John Cho waliotangaza matokeo hayo kusema kwamba wanapongeza wanaume hao. Basi miongoni mwao ni Bong Joon-ho kutokana na movie yake ya Parasite, Sam Mendes ile ya 1917, Todd Phillips ya Joker, Martin Scorsese The Irishman na Quentin Tarantino kutokana na Once Upon a Time in Hollywood. Baada ya stori ya Oscar, sasa tuelekee kwenye uteuzi wa tuzo za NAACP za 51 ambapo kampuni ya Netflix na Lizzo zinaongoza. Mwimbaji wa ngoma ya Truth Hurts ameteuliwa kwenye vitengo 6 vikiwemo vile vya matumbuizaji mwanamke wa mwaka pamoja na album bora zaidi. Netflix inaongoza kwenye kitengo cha televisheni kutokana na uteuzi mara 30 ya sababu kubwa ikiwa show ya Ava DuVernay ya When They See Us ambayo imeteuliwa mara 9. Sasa basi, hebu tutupe jicho letu huko Hollywood ambapo wacheza filamu wawili mashuhuri wanaonekana kushabikiana. Mshindi wa tuzo ya Academy Jamie Foxx amesifu sana Michael B. Jordan ambaye wameshirikiana kwenye movie mpya kabisa ya Just Mercy. Jamie anasema vipi kuhusu mwenzie?
It's what Michael B. Jordan has done in his young career that you have to marvel at.
Hiki ndicho alichokifanya Michael B. Jordan wakati alipochipukia kwenye masuala ya filamu ambacho kitakushangaza.
To do Fruitvale Station, bring us there, to have us caved in by that story.
Kuanzia movie ya Fruitvale Station, Black Panther na sasa ile ya Just Mercy.
But then to go into Black Panther as Killmonger, who I say top 3 villain, but his narrative,
Ukitazama kwa kina unagundua kwamba ni mtu mwenye kipaji kikubwa, na kwa hivyo kama mcheza filamu mashuhuri zaidi duniani, chochote anachosema tunafanya.
he's a chameleon, man. He's like, he's one of the greatest of all time. So to be able to sit across a room from him and read lines back and forth and speak our truth, and
Nimemfahamu kwa muda mrefu na nilitamani kufanya naye kazi. Ni mtu ambaye mkiwa kazini au nje ya kazi anasikiliza mawazo yako. Unajua tunachokifanya mara nyingi hakijafanywa hapo awali. Basi inakuwa muhimu kuwa karibu na watu waliopita barabara hiyo hiyo awali, kwa kuwa watakusaidia kupunguza kurudia makosa.
Kuna wasanii wengi sana ambao husherehekea historia na tamaduni za Kiafrika kama tunavyobaini katika safari ambayo tunaongozwa na Thierry Corey wa VOA kwenye studio za Lewis Flanders.
Kwenye karakana ndogo mjini Norfolk, Virginia, Louis Flanders ametengeneza vifaa vinavyofanana na ramani ya Afrika. Tangu kuondoka kwenye jeshi la Marekani mwaka 2016, Flanders ametengeneza vifaa kadhaa vinavyofanana na Afrika, ziwe ni meza, kabati, vibao vya kukatia nyama, sinia au hata michoro ya aina tofauti.
I can bring something to my people in this way. So First we poured the epoxy resin on it, and like the silver clear color.
Flanders anasema kuwa sanaa yake imeibua masuala kutoka kwa watu kuhusiana na anakotokea pamoja na uhusiano wa utamaduni wa Kiafrika miongoni mwa Wamarekani weusi.
And before it's dry, you put the glass stones on it. Just to give it a different effect, and it kind of makes it look natural. I was known for building some smaller items out of wood. So a few people asked me to make some things in the shape of Africa.
Mwanzoni nilifahamika sana kwa utengenezaji wa bidhaa ndogo ndogo kwa kutumia mbao.
And then I got the idea to cater to a people who don't have something represented in their home from where they're from.
Wateja kadhaa waliniomba kuwatengenezea bidhaa zinazofanana na ramani ya Afrika. Baadaye wazo likanijia la kutengeneza vifaa vitakavyokumbusha watu walikotokea.
Kazi za Flanders zinahusisha kuchanganya rangi tofauti pamoja na kutumia mashine inayotumia teknolojia ya kompyuta ili kutengeneza design anazopenda.
Well, people first ask if what my race is and why I'm doing this.
Mwanzoni watu huniuliza maswali kuhusiana na ninapotokea.
Some people are friendly and some people are a little defensive, trying to see if I'm just trying to capitalize on someone else's culture, but it is my culture.
Baadhi wanaonyesha urafiki, wengi wanaona kana kwamba natumia tamaduni ya wenyewe kujifaidisha, lakini ukweli ni kwamba mimi ni mtu wa asili mbili.
I am a mixed race.
Flanders anasema kuwa kuuza bidhaa zake kupitia mtandao kunamwezesha kufikia watu wengi na kumletea kipato cha kutosha kujikimu kama msanii anayependezwa sana na bara la Afrika.
The Africa bookshelf design is my largest item. It's what I'm most known for.
Umaarufu wangu mwingi ni kwenye utengenezaji wa shelfu ya kuweka vitabu.
But to represent Africa in a different light that the world doesn't like to show it.
Dizaini hii inalenga kuonyesha Afrika kwa njia tofauti.
It represents the history of Africa, the true education of Africa, and
Inaonyesha historia ya Afrika, elimu ya Kiafrika, pamoja na mambo mengi unayoelewa yaliyotoka barani Afrika.
what came.
Kulingana na mambo yalivyo, Cardi B anaonekana kuvutiwa sana na masuala ya siasa. Basi kupitia ujumbe wa Twitter, Cardi amesema kuwa iwapo nitarudi shule na nisome kwa bidii, basi huenda nikawa sehemu ya baraza la wawakilishi hapa Marekani. Ameongeza kusema kuwa ana mawazo mengi ambayo yanaweza kuleta mabadiliko na kwamba anachohitaji kwa sasa ni kuwa shule miaka kadhaa tu. Sijui kama Cardi B ataipata kura yako. Prince Harry na mkewe Meghan Markle wametangaza kujiondoa kwenye nyadhifa zao za kifalme. Wawili hao walifanya tangazo hilo kupitia ukurasa wao wa Sussex Royal kwa Instagram, wakisema kuwa baada ya miezi kadhaa ya kutafakari na kushauriana, wameamua kutafuta maisha yao wenyewe huku wakiendelea kuwa watiifu kwa malkia wa Uingereza. Tangazo hilo limeibua mjadala mkubwa kote ulimwenguni na hasa miongoni mwa watu mashuhuri, mmoja wao akiwa Oprah ambaye amekanusha madai kuwa alihusika katika kuwashawishi wawili hao kuchukua hatua waliochukua. Bainika pia kwamba Prince Harry ametia saini mkataba wa kuweka sauti yake kwenye mojawapo ya filamu za Disney katika siku zijazo, kwa masharti kwamba kampuni hiyo itatoa fedha kwa hazina yake inayolinda ndovu maarufu Elephant Without Borders. Baadhi ya wanamuziki waliopigwa marufuku na kiongozi wa Sudan aliyeondolewa madarakani Omar al-Bashir wamerejea nyumbani kufanya mfululizo wa matamasha kuadhimisha muongo mpya, ikiwa ishara moja ya mabadiliko ya kisiasa yaliyoletwa nchini humo. Wasanii hao ambao baadhi walikuwa wametorokea hapa Marekani pia wameadhimisha mwaka mmoja tangu vuguvugu la kumwondoa Bashir lilipobuniwa. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa mjini Khartoum.
Kundi la muziki wa hip hop la Nas Jota limerejea tena Sudan kufanya maonyesho ya kwanza tangu mwaka 2004 lilipotimuliwa na serikali kwa madai kuwa nyimbo zake zilikuwa zenye uchochezi wa kisiasa. Kundi hilo la Nas Jota ambalo lina maana ya wapenda ghasia kwa lugha ya Kiarabu lazimika kukimbia baada ya serikali kuanza msako dhidi ya wanamuziki waliokuwa wanaitisha maandamano ya kubadili uongozi.
This is the moment that we were looking for, is that finally I can come back to my country, make live events for my people with no fear.
Huu ndio wakati tuliokuwa tukiutazamia, ambapo tunaweza kurudi nyumbani na kufanya show mbele ya watu wetu. Hilo halingewezekana kamwe.
Before I
Tangu kurejea kwao, wanamuziki hao wamekuwa wakifanya tamasha za kuchangisha fedha wakati wa sikukuu muhimu kama vile siku ya uhuru, mwaka mpya, serikali mpya, pamoja na show moja iliyopangwa kuchangisha fedha kwa ajili ya watoto wanaougua saratani.
In 2020, I wish for the youth in Sudan to have a freedom of expression, freedom of justice, equal rights, especially the artists.
Mwaka huu wa 2020 natumai kwamba vijana wa Sudan watafurahia uhuru wa kujieleza, uhuru wa kupata haki, na haswa kwa wasanii ambao wanahitaji mazingira yanayoruhusu ubunifu na haki ya kujieleza.
I want them to have a Sudan where they can be creative and
Wengi wa waandamanaji walioshiriki kwenye maandamano yaliyoanza mwaka 2018 kulalamika dhidi ya kupanda kwa bei ya vyakula na hatimaye kupelekea kuanguka kwa serikali ya Bashir, wanasema kuwa walisikiliza nyimbo zilizokuwa zinapigwa maarufu kipindi chote cha maandamano hayo.
I'm so excited. The country feels new.
Although it's still difficult for everybody.
Tamasha zinazoendelea nchini humo zinalenga kusaidia familia za waliokufa wakati wa maandamano kutokana na msako uliofanywa na serikali pamoja na kushinikiza kurejeshwa kwa amani kote nchini Sudan.
Kuelekea kutamatisha red carpet hivi leo, kwanza tuelekee mjini Rio de Janeiro, Brazil, kujionea uzinduzi wa tamasha lenye sifa zaidi ulimwenguni la Carnival. Waliochaguliwa kama mfalme na malaika wa sherehe hizo za mwaka huu walikabidhiwa ufunguo wa mji huo kutoka kwa kiongozi wa idara ya utalii ya mji Marcelo Alves, ikiwa ni ishara ya ufunguzi rasmi wa tamasha hilo. Kwa mara ya kwanza watu 200,000 walihudhuria ufunguzi huo kwenye ufukwe wa Copacabana, ambako wanamuziki walitumbuiza watu kwa muziki na densi kweli kweli. Lakini baada ya kumalizika kwa tamasha hilo, ghasia zilizuka kati ya polisi na waliohudhuria. Gesi ya kutoa machozi pamoja na risasi za mipira zilitumika ili kutawanya watu wengi waliojaa kwenye barabara pamoja na ufukwe.
O verão, essa magia colorida, são coisas da vida. Sobe na areia,
Virando sereia. Copia, copia agora que eu quero ver.
essa noite eu quero te ver.
Vem que tá o fervo. Carnaval chegou, galera.
É o bloco da favorita. Sara, Sara, Sara. Não, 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 alô, alô, alô. Contar meu segredo, você vai rir e chorar. Ei, vou te mostrar o meu mundo. E te parar. Dia de escola, só silêncio em Copacabana, sua favorita. Essa noite eu quero.
Nakushukuru sana kwa muda ulionipa kuwa nawe kwenye Zulia Jekundu au red carpet la VOA. Basi kutoka hapa mjini Washington DC, jina langu Harrison Kamau, nikikutakia wakati mwema popote ulipo.